عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yote aliyoweza kutusahilishia sisi tukaweza kufika hapa, na wale waandalizi wa kongamano hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasahilishia na wakaweza kukusanya wanafunzi kwenye sehemu moja hii kwa lengo moja peke yake la kukumbushana na kuongozana yale ambayo ni ya sawa, hatimaye tuweze kuwa ni Waislamu bora, watendaji wanaojitambua, wasioweza kuathirika, bali wawe ni wenye kuathiri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unwan ya muhadhara wangu mimi muda huu dakika hizi 40, al-i'tizaz bil-Islam, kujifakharisha au kujivunia na dini hii ya Uislamu. Kwanza nataka niwakumbushe kuwa Uislamu ni dini iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu kachagua na hili jina hasa, huwa sammakumul muslimin. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kawaiteni nyinyi Waislamu. Ni dini ambayo ni ya kipekee, iliyo na ukweli na iliyo ya haki. Qala Allahu azza wa jal, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya Uislamu. Hivyo basi, yoyote ambaye atataka kuwa na dini nyingine ambayo si ya Kiislamu, yoyote ile, huyo mtu amejitakia khasara ya dunia na ya akhera. Qala Allahu azza wa jalla, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayejibandika dini nyingine ambayo sio hii ya al-Islam, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa nayo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, bila shaka mtu huyo akhira atakuwa ni katika wale waliokhasirika. Na waliokhasirika akhira ni wale ambao watakwenda motoni. Hasara kubwa itakayowafika ni kuwa hawatofaulu kuingia peponi. Sasa kutokana na haya niliyoyaeleza, sisi yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi sote hapa na wengine ambao ni Waislamu, akatujalia tumekuwa ni Waislamu bila ya kuwa sisi tumeomba hii nafasi. Rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kama alivyotufanya sisi Waislamu bila ya kumuomba. Hatujamuomba Mwenyezi Mungu sisi, ewe Mola tujalie Waislamu. Yeye mwenyewe katuchagua sisi, katufanya Waislamu. Basi sasa hivi tunamuomba Allah Jalla Jalaluhu atufishe Waislamu, tuishi Waislamu na tufe Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, haki ya kumwogopa. Yani fanyeni mazuri, jikurubisheni kwa Mungu wenu, tendeni yale Mwenyezi Mungu aliyowaamrisha na muache yale aliyowakataza, ili muweze kujiwekea kinga baina yenu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife ila mufe mukiwa nyinyi ni Waislamu. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, na musiondoke duniani mukafa ila mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu. Alhamdulillah, duniani sasa hivi nazungumza na nyinyi, kuna watu milioni 5 hawamjui Mungu, la yaarifuna Allah tabaraka.